Ndugu zangu, naomba nizungumze jambo moja tu na vijana. Nyinyi wakazi wa mkoa wa Mbeya, kuna kijana mwenzenu anaitwa Shadrack Chaula, hakuwa mwanachadema, sawa sawa. Alitokea Rungwe. Shadrack Chaula alipoona maisha yamekuwa magumu kwa Watanzania, yeye ni mchoraji, akachora picha ya Rais Samia. Baada ya kumaliza kuichora akaichoma moto, huku akitamka maneno, Mheshimiwa Rais, maisha yamekuwa magumu, hatuoni sababu tena ya kuongozwa na wewe, tunaomba upunguze gharama za maisha. Alifanya vizuri, alifanya vibaya? Alifanya vizuri, eh? Baada ya kufanya hivyo, mkuu wa mkoa akatoka hadharani akatangaza ndani ya masaa 5 Shadrack Chaula akamatwe, aweke chini ya vyombo vya dola. Akakamatwa, akawa chini ya vyombo vya dola. Ndani ya masaa 24 akapelekwa mahakamani, akafungwa, akapelekwa gereza la Ruanda Mbeya. Baada ya kuwekwa gerezani, Watanzania wakasema kuchoma picha ya rais sio kosa. Mara ngapi tunachoma magazeti yenye picha ya rais, tunawashia moto? Mara ngapi tunafanya hivyo? Si mnafanya hivyo nyie? Watanzania wakasema haiwezekani kijana mwenzetu afie gerezani. Ndani ya masaa 24 tena wakachanga faini ya milioni 5 ya kumtoa Shadrack Chaula gerezani pale Ruanda Mbeya. Tukaenda gerezani, mimi nikisimamia Godlisten Malisa na viongozi mbalimbali wa Chadema. Tukamtoa kijana mwenzetu Shadrack Chaula gerezani kwa michango ya Watanzania. Baada ya kumtoa akaenda nyumbani, tukampeleka tukamkabidhi kwa baba yake. Baba yake akafurahi, akafurahia uhuru wa mwanaye, akatuambia, vijana wa Chadema, ninashukuru sana, kwani ningekutana na mwanangu baada ya miaka 5 aliyohukumiwa na serikali ya Samia. Baada ya kukaa nyumbani siku 4, ilienda Land Cruiser nyeupe, nakumbuka neno Shadrack hakuwa Chadema. Ilienda Land Cruiser nyeupe ikamteka, ikampoteza. Mpaka leo kijana mwenzetu Shadrack Chaula hajulikani alipo. Baba yake alinipigia simu siku moja akasema, nashukuru kwa kumtoa mwanangu gerezani, nyie Chadema na Watanzania wote. Wenda ningejua mwanangu baada ya kutoka gerezani nisingemuona tena, nisingewaruhusu mtoe mwanangu gerezani. Mtoto amefungwa, ametoka, leo hii amepotezwa na serikali ya Rais Samia Hassan. Samia hajaishia hapo, akamteka Deo Soka Temeke Dar es Salaam alipoitwa kwenda kituo cha polisi kuchukua bodaboda yake ambayo ilipotea. Hakuishia hapo, akamteka Jacob Mlai Temeke Dar es Salaam. Hakuishia hapo, akamteka Frank Mbise Temeke Dar es Salaam. Akaona hiyo haitoshi, akaenda kwenye basi alilokuwa amepanda kiongozi wa Chadema, wakamshusha kwenye basi saa 8 kamili mchana. Baadaye kesho yake masaa 24 akapatikana ameuawa. Haijaishia hapo, Rais Samia alipokuwa makamu wa rais, Tundu Lissu, Peoples. Naomba hivyo vipeperushi mtavigawa, mtulie kwanza tafadhali. Mkutano wewe una amani hapa. People, mama utavigawa tafadhali, mama utavigawa, utavigawa tu. Peoples. Rais Samia alikuwa makamu wa rais wakati Tundu Lissu amepigwa risasi 16 ili auawe. Mungu akamuokoa Tundu Lissu, alipigwa risasi 16 kuuawa. Magufuli Mungu amemchukua, akaja Samia, mama aliyejifungua watoto zaidi ya wawili kwa uchungu. Amelea mimba, anajua uchungu wa mtoto. Tukajua wenda Tanzania hatutazika tena kwenye uchaguzi, wenda kesi kubwa hazitakuwepo. Leo hii Tundu Lissu walikosa kumpiga risasi wamuue, leo hii wamempatia kesi ya uhaini. Kesi ya uhaini adhabu yake ni kifo. Endapo mahakama ikimkuta na hatia ananyongwa. Je, kusema tunataka tume huru ya uchaguzi ni uhaini?
Wangapi wanakataa? Nyosheni mikono na wanasema kudai tume huru sio uhaini. Je, kusema wakurugenzi wasisimamie tena uchaguzi wanaimba kura ni uhaini? Kusema watendaji wa kata wasisimamie tena uchaguzi wanaiba kura ni uhaini? Kusema polisi wasiibe tena kura wala wasiingie kwenye vituo vya kura na mabegi ni uhaini? Wangapi wanasema Lissu sio muhaini? Nyosha mkono namna hii. Sasa sikiliza, Dr. Slaa yuko hapa, atawaambia ni kwa nini tunasema bila mabadiliko ya uchaguzi hakuna uchaguzi, kwa sababu tumechoka kuzika ndugu zetu kwenye uchaguzi. Na CCM tusikilize nikimaliza. Mwaka huu sio kama ambavyo mmezoea nyie. Sisi Chadema hatutaenda kupiga kura kwa sababu tunajua mtamtangaza mnayemtaka. Uongo kweli? Sisi tusipoenda kupiga kura tutasimama barabarani na nyie hatutawaruhusu mkapige kura. Kama mbwai wacha ikawe mbwai, au unasemaje? Kama noma wacha ikawe noma, unasemaje? Wangapi wako tayari kwa noma? Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, hizi ilikuwa tu ni salamu kutoka Temeke, Dar es Salaam.